Kuna shutuma kwamba kocha Miguel Gamondi haelewani na baadhi ya wachezaji. Umezisikia wewe?
Manake kama haelewani na baadhi ya wachezaji ni kushinda kumanage dressing room ndio ninachozungumza. Na atakuwa elewani na nani?
Haelewani na baadhi ya wachezaji kwa sababu wanasema kuna baadhi ya wachezaji wamesajili wana uwezo mkubwa na wamesajiliwa kwenye kikosi cha Yanga. Lakini kupata nafasi kwao imekuwa ni papatu papatu.
Maana hapo ni mchezaji mmoja unamzungumzia kwa waliosajiliwa. Waliosajiliwa maana ni mchezaji mmoja ni Jean Baleke.
Mchezaji?
Ndio ambaye hapati nafasi ya kucheza.
Asi Chama naye
Chama anapata nafasi anacheza na anaingia.
lakini ukilinganisha kiwango cha Aziz Ki kwa sasa hivi mbele ya Clatous Chota Chama, namna ambavyo Aziz Ki anacheza uwanjani inakuridhisha Aziz Ki kuwa regular starter kwenye kikosi cha Yanga wakati Clatous Chota Chama yupo na apate nafasi ya kwanza mara kwa mara kama ambavyo anapata nafasi Aziz Ki?
Ndio. Mimi sioni kama hiyo ni sababu. Unajua sababu inatokana na nini? Kama timu ina matokeo mabovu ndo unaweza ukajadili hicho. Kwa sababu
Kwani Yanga wana matokeo mazuri?
ndo tumeanza kuyaona sasa, kwa sababu sasa amefunga michezo miwili mfululizo. Lakini ukija kwenye performance ya timu, Young Africans anacheza vizuri kuliko klabu ambazo zinamfunga.
Anacheza vizuri kwa maana gani?
Kucheza vizuri tunajua.
Timu inayocheza vizuri mara nyingi ni timu ambayo inafunga goli la ziada kuliko wewe, si ndivyo?
Hapana, unaweza ukashinda mchezo na ukuwa na performance nzuri ambayo kwenye macho ya kawaida inaonekana. Ndio maana kuna zile takwimu za mchezo. Umemiliki mpira asilimia ngapi, umepiga pasi ngapi zilizokamilika, una kona ngapi, si ndio? Ndio hizo takwimu za kuja. Kwa mfano, Tabora alivyocheza dhidi ya Coastal Young Africans anaweza akatoa bingwa. Kwamba acheze hivyo tena dhidi ya Coastal Union, acheze hivyo tena dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison, atapata matokeo? Ni ngumu. Maanake kila mtu anahitaji kudominate mechi kwa asilimia kubwa. Kwanza cha kwanza mechi iwe mikononi mwake ili aweze kutengeneza mazingira ya kupata ushindi. So Young Africans katika hii michezo miwili amepoteza, lakini ndio timu ambayo imeongeza kuwa na idadi kubwa ya pasi, ndio timu ambayo imeongeza kuwa na idadi kubwa ya kumiliki mpira, ndio timu ambayo inaongoza kutengeneza nafasi, lakini mabao ndo anashindaje? Yanashindwa kupatikana. Sasa hapo kiufundi ndo tunapokuja kukumbuka maisha ambayo Pep Guardiola alipitia ndani ya kikosi cha Barcelona. Nakumbuka wakati ameingia ndani ya kikosi cha Barcelona, anapokea timu ile, alifanya maboresho kwenye kikosi bora. Alikuta kina Samuel Eto'o akafanya nao kazi, baadaye akawaacha, si ndio? Akina Thiago Motta akafanya nao kazi, baadaye akawaacha, akaleta system yake kwenye wachezaji bora. Maanake alimkuta Andres Iniesta yupo kwenye kikosi, alimkuta Messi yupo kwenye kikosi, alimkuta Carles Puyol yupo kwenye kikosi, akamletea partner mwingine ambaye ni Gerard Pique kumtoa Manchester United, Sergio Busquets kutoka timu za vijana akamuingiza kutengeneza combination na Xavi na Iniesta. Shida ambayo inakuja ni kwamba alishindwa kuiupdate timu ya Barcelona kuja tena kuwa bora, maana yake ilishafika katika piki ambayo hakuna klabu ambayo imefikia.
Kitu ambacho na Miguel Gamondi anaanza kushindwa ku update team.
Young Africans pia sasa ndio hicho ambacho pia Yanga anapitia. Yaani yale mazingira ya Guardiola katika zake Barcelona ndio pia kocha Miguel Gamondi anapitia, kwamba Young Africans ilipika katika piki ambayo klabu za Tanzania zote hazijawahi kufika.
Na kwa mantiki hiyo, kocha umezungumza vyema.
Kitakwimu, namna ambavyo timu inashinda
Umesema kocha Miguel Gamondi ameshindwa ku update timu yake.
timu yake. Kwenye kuupdate timu sasa kuna vitu viwili. Soka la Afrika mara nyingi wanaosajili wachezaji ni uongozi. Kuna ule usajili wa miemko na kuna usajili ambao umefanywa tafiti kutokana na ripoti ya mwalimu.
Sawa, kati ya hayo mawili, viongozi wa Yanga wamefanya lipi kati ya hayo?
Umeelewa?
Kusajili kwa mihemko na kusajili kwa tafiti?
Sasa mimi siwezi kusema kwa sababu sijajua deep zaidi.
Wakati wa usajili kocha Miguel Gamondi alisema kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa, mimi sikuwa na wahitaji.
Ya iko hivyo. Lakini hatuwezi kumpoint kama ni Jean Baleke, Prince Dube, Clatous Chota Chama.
Dimbani.